Material kama hii inakuanga material kama hii ya kukata sole ya kama hii, and then hizi za kurembesha na kudecorate and whatever.
Light. Material hata. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
Finally tushakuja Ruiru Constituency, Kiambu County. Tumesema wacha tuweke post kidogo ya Machakos County. Last time nilienda nikabatizwa, nikasema wacha nihepe hiyo area kidogo, na as you can see by our background, today we are in OJ. Hii estate imekuwa requested sana. The last time nilikuwa nimevisit Kihunguro, comment section ilikuwanga filled na OJ, tupeleke OJ, OJ, OJ. Na finally tumemaliza kuwazungusha the whole of OJ. Hii place imetu impress sana. Saa hii mali tuko tumesimama kwa mpaka ya OJ na Membley Estate. Hii place imepakana na the Eastern Bypass, imepakana na Ruiru Thika Road, haiko mbali sana na Nairobi, haiko mbali sana na the new Tatu City. Hii place iko very secure, kuko na prisons training camp yenye iko tu kando ya OJ, iko na very modern high rise apartments. Alafu leo bado hatuja manage kukula. Leo tumesema tuwapeleke kwa jamaa fulani ako tu hapo OJ, anaunda viatu zingine noma sana, viatu zinajulikananga kama akala. Akala zinakuanga ni shoes made from vehicle tires. So tumewapeleka kwa place yenye anaunda viatu, akatuonyesha process yote ya kuunda akala. Imekuwa very interesting. This is our first time kuona akala ikiuzwa, na nikapima nikaona hiyo ni kiatu ingine kali sana, na honestly speaking, that was very impressive.
Hiyo bado.
Like watu wako na talent huku nje. By the way, reason ya kutokula leo ni kwa sababu tuko karibu sana. Hata nyinyi wenyewe I'm sure umeona distance. Najua kuna jamaa fulani hapo anashinda akisema lazima tunini.
Wewe, wewe.
Anashinda akisema
Fremo amekasirika ati juu hatujakula.
Fremo hajakasirika, hawezi kasirika juu hatujakula. So with that said and done, I hope ushafinya like button, ushashare hii video, and most importantly ushafinya subscribe button. Also don't forget to comment ni mtaa gani mnataka tuwapeleke next. And with that said and done, sit back, relax and enjoy as we take you to OJ, located in Ruiru Constituency, Kiambu County, in the great Republic of Kenya. Finally tushafika OJ, located in Ruiru Constituency, Kiambu County, na inakaa poa, honestly speaking. So sit back, relax and enjoy as we show you how OJ, located in Ruiru Constituency, Kiambu County, inakaa. Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. Today we explore one of the fastest growing estates in Ruiru Constituency, Kiambu County, a place that's quietly rising into one of the most sought after addresses near Nairobi. This is OJ Estate. OJ is strategically located in Ruiru Constituency, just 27.3 kilometers from Nairobi CBD. It borders Membley Estate, Ruiru Town, and Kihunguro, which we visited recently. It's also just a stone's throw away from Tatu City and lies close to Thika Road, one of Kenya's busiest highways. Separating OJ is the Eastern Bypass, a key route that cuts directly through the estate, making it easily accessible from different directions. The current Member of Parliament for Ruiru Constituency is Simon Ng'ang'a King'ara, and as of the latest data, Ruiru Constituency is one of the most populated constituencies in the country, with a population of over 371,000 people. Now the name OJ has two popular origin stories. Some say it stands for Old Junction, referring to a major link point in the area. Others believe it comes from a famous nightclub known as OJ Club, which draws crowds to this center. Let us know in the comments which version you've heard.
OJ is a middle-income residential estate with a modern urban feel. The estate is dotted with high-rise apartment buildings, some already complete, others still under construction. It's becoming a favorite for people looking for affordable but classy accommodation away from the chaos of Nairobi city center or its pricey suburbs like Kilimani or Kileleshwa. And yes, while the class and status may differ, OJ is slowly positioning itself to rival those high-end areas in terms of lifestyle, investment, and growth potential. However, like many fast-growing estates, OJ still has some challenges. Most of the interior roads are still murram, with only the Eastern Bypass offering a smooth tarmac drive. Residents also mentioned water shortages, especially when it comes to clean, fresh drinking water, a challenge that affects daily life. And while the estate is vibrant, it currently lacks a proper market. Most locals travel to Ruiru Market to do their bulk shopping for fresh produce and food items. When you arrive in the heart of OJ, you are welcomed by bustling streets lined with activity. There are high-end restaurants, nyama choma joints, mini vegetable markets, wine and spirit shops, shoemakers, and towering above all, ongoing construction of modern apartments. OJ is also home to a prison police training college. It's not uncommon to hear gunshots in the distance during training sessions. But don't worry, it's completely safe. In fact, residents report minimal security concerns, making OJ one of the safer estates in the greater Ruiru area. That's it for today's episode of Robinson Adventures. If you enjoyed this video, give it a thumbs up, leave a comment, and don't forget to subscribe for more real on-the-ground stories from Kenya's most unique places. Catch you in the next one.
Tumefika OJ, tumemaliza kushoot place yote, tumepatana na one local mwenye amekaa huku for how long?
I've been here for like around 15 years.
15 years.
Yeah.
Wacha tuelezee kila kitu kuhusiana na hii place, tukianza na the most important one, rent. Watu wengi watakujua ku rent ni pesa ngapi, bed sitter, one bedroom ni pesa ngapi?
So bedsitter ni kuanzia around 7,000 up to 10,000 depending na penye iko. Mostly ni kuanzia places kuko na lami, huko ndiko more expensive.
Na one bedroom.
One bedroom kuanzia around kuanzia hapo 10 to 17, 20 hapo.
Alafu hiyo jina OJ ilitoanga wapi?
OJ, okay. Imeoriginate kwa club inaitwa OJ.
OJ.
Club ndio inaitwa OJ.
Oh.
So hii area yote ikanaimiwa tu OJ, juu ni OJ club ndio ilikuwa inajulikananga. So ikanaimiwa tu OJ. But hii area yote ilikuwa inajulikana kama BTL.
Oh.
BTL iko pale chini.
PTL ndio nini?
BTL ni community ya kutranslate Bibles.
Okay.
Yeah.
What about security?
Security iko tight but ina depend na penye wewe unataka kuishi.
Hiyo OJ yote iko safe, like unaweza tembea anytime.
Hiyo OJ yote iko safe. Yeah, unaweza tembea anytime.
Oh, like si haina noma.
Haina noma.
Ni shida gani iko huku?
Tunaweza sema ni maji.
Kuna shida ya maji?
But si sana.
Wa?
Kwa nyumba kubwa kama zile maji iko.
Oh, but sasa hizi nyumba zingine kuko na issue na maji.
Nyumba ndogo ndogo zitaishia maji.
Imagine hiyo ndo the least nilikuwa na expect inaweza kuwa, especially place kama Ruiru. Iko karibu sana na Ruiru, Tatu City iko hapa hivi kando.
Yeah.
Alafu kuna place tumesikia marisasi hapa hivi kando.
Hapa ni Prisons Training College.
Yeah.
So wako training, ndo maana mnasikia marisasi in the background.
Yeah, so kuko secure sana ukisikia mpaka kuko na training ya prisons. Oh, na je soko mnaendanga wapi?
So hapa tunaenda Ruiru. Ruiru iko hapa chini ya 4 kilometers from here.
Ruiru. Osa kutoka hapa hadi Ruiru ni pesa ngapi?
Ni 20 bob.
Oh, 20 bob. Ah, hii place iko poa sana. But tumeona huku hivi ndani bado kuna kanikaa barabara sio poa.
Sio poa, unajua tu wachagui ni viongozi wao ndio wanatucheza.
Lami tu ni moja imepita across.
Lami ni moja
Ni Eastern Bypass. Oh, okay, ni sawa basi.
Na Ruiru Kamiti Road.
Oh, Ruiru Kamiti Road.
Yeah. So zinakuja zinapatana hapa kwa junction ya OJ. Yeah.
Haya, tumeshukuru sana.
Karibuni sana OJ. Mnaanza kudevelop.
Na by the way ako na YouTube channel. Kama unataka kumfollow ama kusubscribe, acha awambie channel yake inaitwaje.
Channel ni The Tirepreneur Facebook na Prayer Center YouTube.
Fair Center, like hiyo content ina focus na nini?
Ina focus na akala.
Akala.
Yeah, fashion footwear.
So footwear. Hata sasa anaweza katupeleka tuone hizo akala zenye anatengeneza.
Tunaweza enda hapo pali.
Muone alafu mkuje mnunue akala. Haya, sasa tushafika kwa hiyo place yenye wanaundia maakala. Ndio hizi hapa.
So hii ndio process ya kumake akala. And ile kitu ya kwanza inakatangwa hii sole. Hii sole ya chini. Hii ndio inakatangwa ya kwanza.
So anaanza na hiyo so.
Then wanakataka kanini katopping aka ka juu sasa. Na kanakatangwa kwa material kama hii. Light. Inakuanga material kama hii ya kukata sole ya kama hii.
Material time.
And then hizi za kurembesha na kudecorate and whatever zinakatwa kwa haka sasa. Hii inakuanga the inner part ya hii taya sasa.
Oh, the inner part.
Na pia tunafanya repairing ya viatu.
Oh, so like mnachukua kiatu yenye ina nini mnaweka taya.
Sole inaisha kwa taya.
Okay. Hii kitu inakaa kuku nini ukichapa miaka ingine kama 5.
Miaka 5. Ni 5 ama ni forever.
Yeah, forever. Unajua hata naona hizi mabanobano ziko nini? Ziko intact kabisa.
Bado
So hapa ndo wataweka nini?
hapa ndipo wataweka hii part.
So inachukua muda gani kumaliza kiatu moja?
Kiatu moja ina take around 40 minutes. Yeah, 40 minutes, yeah.
40 minutes kumaliza.
Hii kiatu ni affordable, ni long lasting.
Ni pesa ngapi by the way?
Ni kuanzia Matthew.
Ikawa viatu.
Kiatu ni thao.
Oh, ni thao.
But ina depend pia na style yenye unataka.
Na design.
Design.
Design ya.
So kila design na pesa yake.
Location ni hapo tu OJ. Kwa map ni kwa Mathiu wa Akala. Ukisearch kwa map kwa Mathiu wa Akala OJ.
So hivi ndio kiatu inakaa once imefanyiwa ukarabati ikamaliziwa. Cha tujaribu
Umeweza?
kiatu namba 9 jamani.
Number 9.
Na imenifit ni kama ilikuwa ina by the iko comfortable. Iko very comfortable.
Bado ni kubwa kwako. Hiyo namba 10, namba 10 si 43.
Ni kubwa. But mimi niko na mguu kubwa. Iko fiti sana.
Safi.
Kiatu yenyewe iko very comfortable.
Acha nipate hii.
So hii ni 1000. 1000 Kenyan shillings.
So kama unahitaji ya kala ndula safi, ndio hiyo namba hapo.
So subscribe to African Mechanics YouTube channel, subscribe to Robinson Adventures.
Wazi. Haya, sasa tushamalizana na kila kitu. I hope you've enjoyed the video. If you did enjoy the video, don't forget to hit that like button. Don't forget to share this video. And most importantly, usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, see you in the next one.